People are so desperate.
Sana.
Na usikie kuna mahali unaweza pona.
Na kuna mahali ambao unaweza pona. So kuna watu ambao wanaenda huko wanakosa kunywa dawa, mtu anaenda kurudi 10 steps back. Ugonjwa tena inamzidia, anaona sijapona, narudi kunywa dawa, when it's too late, wengine wanafariki. Kama huyo mama alisema aliacha kumpeleka mtoto wake hospitalini vile aliambiwa kuwa hilo kanisa litamponesha mtoto wake, hadi mtoto akafariki, ndiye akaamua kuondoka.
Amepona. Da.
Nimeona baadhi ya documents ulizopata, unapata kuna mtu ambaye HIV status yake iko unknown. Hizo ni baadhi ya zile cases ambazo walisemekana wameponywa, lakini in real sense haikuwa hivyo. Did you meet the mightiest prophet of the Lord after the making, ama mlimalizana tu hapo na 20,000 mkapewa mkatoka?
Kwanza kabisa Billy, ile swali nikilijibu, ningependa kwanza kuwajibu pia wafuasi wake
Naam.
Ndio.
ambao nimeona mtandaoni wakisema, oh, TV47 is a small station.
Yeah.
Wanafaa waelewe kuwa wanaweza tuita station ndogo, lakini kama nabii wao alitutafuta, maanake mimi sikumtafuta huyo nabii, yeye ndiye alitutafuta
Okay. Onie
The
TV47.
alikutafuta.
prophet, the mightiest prophet of the Lord looked for you.
Yeah, we did not look for him.
Okay, alikupigia simu ama alikulocate na divine intervention? Pa ba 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 ba.
Ba, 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 ba.
Huenda kukakuwa na divine intervention.
Okay.
Manake when they called me the first time, nilikuwa Rumuruti nikifuatilia swala la Peter Oyani ambaye hakuwa na HIV.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
So nikiwa Rumuruti, one of the bishops called me, and good thing I'm a good investigative journalist. I have the phone call recorded at my phone. So alinipigia akaniuliza, "Samira, uko wapi? Tunataka kupatana na wewe sana." So I was like, siko Nairobi, niko outside town.
Naam.
It's like, akaniambia, hapana, we can even fly you to Nairobi. Where are you? We can drive to where you are. Nikamwambia, no, you can't come to where I am. Then they were like, we can even fly you to Nairobi.
Yaani unakaa mbe wewe ukisikia ndege basi
Nikajua hapa huenda
Utashtuka. Hawajui tuko na helipad hapa kwa kampuni.
hawajui nimetoka ushago sahii na ndege nikuje studio.
you know.
Ah, but this story.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.
So nikawambia, no, you just have to wait for me nirudi Nairobi. So they kept calling me, and the last call wakanipigia nikiwa huko, they said, the prophet wants to speak to you.
Ukajua yes.
Nikawambia, okay. So they said, when can we do it? I told them we can plan about it, not now because I'm somewhere. So they were like, okay, utatuambia, lakini he's jetting into the country on Wednesday. So he needs an interview with you. Nikawambia sawa, hamna shida, lakini wacha nijipange, nitakuambia lini. So next, another lawyer texted me on WhatsApp, the prophet wants to speak to you, anataka kufanya interview na wewe. Would you like it? I was like, I mean, akitaka, we can do it. So nikamweleza, akaniambia nakuja Wednesday. Nikamwambia haya, Wednesday sawa, pumzike Thursday, Friday tufanye interview. Na nikampata hiyo Ijumaa.
Okay. You met.
Yeah.
How was it?
Mwanzo tulipanga hiyo interview ianze saa 9 mchana.
No.
Naam.
So we came here early, tukajipanga. Saa 9 tulikuwa huko, hadi wenyewe walikuwa wanatupigia simu, mko wapi, mko wapi?
Naam.
So few minutes past 3 p.m. tulikuwa tumeshafika hapo kwake hapa Nairobi.
Nyumbani kwake hapa Kanairo. Naam.
So kufika kule kwanza, you know you're worried. Yeah, we were so worried. We were ushered in. Ni wakarimu wale watu, acha nikwambie.
Ukweli wa yeah.
Kama hujawakosea ni wakarimu.
Lakini ukiwakosea, you will feel the wrath of the mightiest prophet of the Lord.
When you're doing
Hallelujah.
yani when you're doing their way, ni wangwana.
Yes. Okay.
Manake at that point they knew we are doing their way.
Okay.
They knew we are here to sanitize and sell the prophets' false, allegedly false miracles.
Two. Okay. Okay. All right.
So tukafika kule, tukaingizwa katika chumba moja, wakatuambia tupumzike, wakatuletea juice na chakula.
Mukala.
Ehe.
Yaani kiufupi mlipewa divai na sakramenti.
Kabisa.
Ehe.
So tukamsubiri hapo tukiketi, They introduced me to one lady that I knew her. So akaniambia, "Ah, huyu atakutake through." So walikuwa wananionyesha the documents ya healing. At that point mimi hata huyo ambaye wananionyesha document yake ni mtu ambaye nishajua
We usha dig mpaka ushajua.
Ushaongea naye.
Na hakuponywa.
Na
So I listened to her, wakanionyesha so many documents, nikaziangalia, nikazipitia. So nikaambiwa twende we set up. So tukaenda ku set up.
Set up saa ngapi sasa hiyo after kufika pale?
Ku set up tulianza I think around 5. From 3, yeah.
From 3. Bado the mightiest prophet anaongea na Mungu hajakuja.
Sa hivyo sisi tumezungushwa katika chumba hicho, zimewekwa vitu miracles zake hapo.
Naam.
So we are being shown hizo mapicha za miracles
Za Mama Rosa akifufuka.
Kina Mama Rosa na akicommand mvua inyeshe, mvua ikanyesha.
Najua likimpigia makofi.
Yeah.
Okay.
Na akiappear as an angel hivi na.